Na mchezaji anapokaa kwa muda mrefu kwenye kikosi cha timu yoyote kuanzia misimu 10, 11, kuna ile na umri ukiwa bado anahitajika kucheza, kuna yale mazingira ya kusema atastafia hapa ili apate ile legacy yake, heshima kwenye timu ambayo ametumikia kwa miaka mingi na kwa mafanikio makubwa. Pamoja na kwamba ameshinda mfano kila kitu kwa ngazi ya vilabu, kuondoka kwa Mohamed Hussein kwenda Yanga, unaona itapunguza kitu kwenye ile legacy yake kwa sababu amekaa ndani ya klabu moja kwa zaidi ya miaka 11.
Unajua ameshazungumza ndugu yangu hapa, lakini kikubwa kwa mchezaji yoyote, mashabiki nao huwa wanapenda sana kuangalia namba ya kwamba mchezaji alitufanyia nini. Ndio maana cha kuongezea, mimi ninaamini akitokea kwenye mechi ya dabi, akitokea Zimbwe akaenda jukwaa la Simba akipiga makofi, watagawanyika mashabiki. Kuna ambao watamuunga mkono kumpigia makofi na kuna ambao wanaweza wakatulia tu, lakini ni nadra sana kuona Zimbwe anazomewa. Wakati Zimbwe akiwa Simba, mashabiki wa Yanga walikuwa wanamheshimu. Yaani kuna wachezaji wale ambao yani ana heshima sehemu zote mbili.
Anamheshimu, ametengeneza heshima katika pitch.
Kwa hiyo kwa Zimbwe mimi nafikiri kurudi kuja kustaafia Simba labda itakuwa kwa baadaye, lakini hata akistaafia Yanga hakuna atakayeweza kumlaumu ya kwamba kwa nini umestaafu ukiwa kule. Lakini kwenye cha kuongezea kingine ni kwamba pamoja na hayo makombe yote aliyochukua, nakumbuka ndani ya misimu mitano mimi Zimbwe anamaliza na assist 6 mabao 4 labda. Yaani wastani wake ni assist 6 mabao 4. Kuna wakati alikuwa anashindana assist hata na viungo.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango wa zaidi wa kile ambacho unakiona kwenye timu. Lakini kikubwa kingine ukiangalia hata kwenye sehemu ya nidhamu. Juzi nilikuwa namuuliza dogo mwenyewe kwamba hebu nikumbushe hivi Zimbwe aliwahi kupewa red card mechi gani? Au Zimbwe aliwahi kuingia kwenye tukio gani? Tukasema ile bwana hebu tuandike maoni bwana, huyu kakosea sana. Vijana wanamwangalia alafu ili amelifanya ni kosa sana. Tukawa tunatafuta tukawa tunakosa. Inawezekana kweli alishawahi kufanya, lakini sio matukio ya kujirudia rudia sana. Kwa hiyo kinachozungumzwa ya kwamba ni mfano, mimi nafikiri Zimbwe ni mfano wa kuigwa. Haijalishi ataenda kustaafia wapi. Lakini kuondoka kwake Simba ilikuwa ni issue ya muda na umeshamaliza kila kitu, una haja gani tena kuendelea kubaki? Una uwezo wa kuzungumza na mabosi wako mkaona kwamba bwana hapa hatuwezi kufika mbali.
Lakini kulikuwa na lakini ni mchezo yes, kwa Arsenal.
Waliondoka hata kina Thierry Henry. Thierry Henry wakati anaondoka Wenger alisema ameshatufanyia kila kitu. Nafikiri ni time yake ya kuondoka. Kwa hiyo hakuna haja ya kunani sana.
Na kwa Simba na Mohamed Hussein, kabla ya hizi rumors ambazo zilikuwa zinatokea, ilikuwa sio kwa 100% kwa Mohamed alikuwa anataka kuondoka moja kwa moja kwenda Simba baada ya mkataba kumalizika. Yaani kwamba kulikuwa na uwezekano tena yeye kuendelea kuitumikia Simba.
Yaani kwa mazungumzo ya Ahmed ambao ndio msemaji wa Simba, kulikuwa kuna mazungumzo kati ya Zimbwe na Simba ya mezani.
Yaani maana yake kulikuwa na kwamba kulikuwa na kuendelea tena Mohamed kuichezea Simba
Kulikuwa tuko mezani tunazungumza kuhusiana ya lakini hii ni maisha ya mtu, ni maisha ya klabu ya Simba lazima iendelee, ni maisha ya Zimbwe lazima iendelee. Kwa hiyo ukishafikia kwenye situation kama hiyo, mnafika muda mnasema bana tunakushukuru sana, nenda, au yeye anaiambia klabu tunakushukuru sana, ondoka. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa wachezaji. Mimi sioni kama ni ina doubt sana. Shida inaweza kuja ni kama Simba watakosa yule mbadala sahihi kwenye lile eneo. Sababu unajua ligi ikishaanza ndio kila mtu anaweza kusema huyu bwana bora asingeondoka, angebaki fulani.
kwenye ile eneo.
Au angekuja mwingine bora watasema bora huyu kuliko yule alioondoka.
Unajua kwenye
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatarajiwa huko mbele sasa.